Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana, tunakupa sifa, tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo tunaenda kuzungumza katika nyumba hii, kwa sababu ya watoto wako Bwana, tukalikamate tukaelewe. Unifundishe Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu nikinena wao wakabarikiwe, wakainuliwe, wakaelewe, na ni katika jina la Yesu Bwana tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii Mungu ametupea. Onte mweteka thaa hii. Kuna wakati wa serious. Mungu wetu ni Mungu mwema, ni Mungu ambaye ametuita katika huduma. Kusema ukweli, kuitwa katika huduma sio kazi rahisi. Maana kuna mahali Biblia inasema katika kitabu cha Timothy, First Timothy chapter 3, ukiwa umeteremka inasema ya kwamba na wale wanaotamani kazi ya askofu, wale wanaotamani kazi ya asas, wale wanaotamani kazi ya madeacons, wanatamani kazi njema, maana hiyo kazi iko na taji nzuri tukifika mbinguni. Kwa hivyo ukitunukiwa hii neema, usikia kwamba uko na neema hii ya kufundisha na usikie ya kwamba umepata hiyo neema, maana hiyo sio kazi, ni kazi ya Mungu. Ni furaha ya kwamba umependelewa na Mungu. Bwana asifiwe. Unastahili kufurahia na kupea Mungu na shukrani kwa sababu amekupea hiyo neema ili wewe uwe mhubiri, ili wewe ufundishe, sio kwa sababu ya benefit ya Mungu, sio kwa sababu ya faida ya Mungu. Atuhubiriki ili tuwe na faida. Atuhubiriki ili Mungu awe na faida awe na faida kwetu sisi. Lakini sisi tunahubiri, tunafanya kazi ya Mungu kwa sababu ya faida yetu sisi wenyewe. Maana tukifanya mambo mazuri, tukifanya mambo mema, yanakuwa faida kwetu. Haleluya.
Amen.
Angela. Sasa ukiona umepata hii nafasi na hii neema imeshuka kwako, hii ni nafasi ambayo ni ya kumshukuru Bwana. Unafurahia, unaogelea katika furaha, unasikia vizuri na unashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupea nafasi ambayo ijapokuwa tunaweza tukakataa kukutambua hapa, lakini mbinguni tunakutambua, lazima utatambuliwa na kila mtu. Lazima wafalme wale walikuwa wanatawala dunia lazima watakutambua. Bwana asifiwe. Maana hakuna wakati mfalme wa dunia anaweza akaona ukuu wa mtumishi wa Mungu. Naye sio watumishi wale tuko na wao sahi, ni watumishi wale ambao mbingu imeshuhudia ya kwamba na hawa ni watumishi. Maana kuna watumishi pia ambao sisi tukiwa binadamu tunawaita watumishi, lakini mbinguni hawajulikani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kusudiwa. Unajua kama saa hii naweza mama, hiyo miaka yote tunaishi na wewe unanipenda sana, na inaweza kuwa vile tunakaaga na wewe najifanya nitakuwa katika hali ya kuakti, mnafurahia na mimi nikienda nyumbani naongea na nikienda nyumbani naenda nikijisifu vile huko ninafanya, lakini inakuwa sasa mnanipenda, mnaona kama niko na Mungu. Lakini sasa kuna mtu ambaye ameokoka mpaka mbingu inashuhudia kwamba na hapa niko na mtu wangu. Ukipata hiyo neema, ufalme unakuanga chini yako, wewe unakuanga juu ya mamlaka. Bwana asifiwe. Ukipata unabii ambao ni wa kweli, ambao umetokana na Mungu, ukipata hiyo neema ya apostle ambaye Mungu analala akilala vizuri anasema na niko na mtu pale, ujue uko juu ya mamlaka ya dunia. Biblia inasema ya kwamba hata shetani hajawekwa kwa miguu ya binadamu. No. Biblia inasema vizuri, shetani amewekwa chini ya wateule, watu wa Mungu ambao wameokoka. Wachawi hawana uwezo wa kukanyanga shetani, malaya hawana uwezo wa kukanyanga shetani, walevi hawana uwezo wa kukanyanga shetani, waongo hawana uwezo wa kukanyanga shetani. Kwa hivyo shetani hajawekwa kwa miguu ya wanadamu.
Setani kila wakati ameishi juu ya mwanadamu, lakini wakati unapookoka, ndio maana Biblia inasema ya kwamba mtu wakati ameokoka inamaanisha ya kwamba ni kama amekufa akafufuliwa pande nyingine pamoja na Kristo, sio mtu wa kawaida tena, na ndio maana ako juu ya mamlaka. Bwana asifiweni. Wakati mtu ameokoka na akamwamini Mungu na moyo wake ukaandamana na Mungu, huyo mtu hakuangi wa kawaida. Huyo ni mtu ambaye ukisoma katika kitabu cha Wakolosai 3 inasema ya kwamba tulikufa tukafufuliwa pamoja na Kristo. Watu wa kawaida. Lakini mtu yule ambaye hajakufa huyo anakuanga binadamu wa kawaida. Kwa hivyo sio kila mtu anastahili kusema setani kwa miguu yetu. Kuna wale watu wengine watasema ni kama mtoto asubuhi, tuko na kamtoto ka miaka 5 asubuhi kaliambia, kuna huyu Lisa, unajua Lisa, huyu Lisa wangu huyu mkubwa. Aka katoto hata sijui kama kako na miaka 5, sijui kama ni 4. Lakini aliambia Lisa, nitakugonga uanguke kule. Na huyo mtu akimgonga hivi, kwani anaweza akakaa namna gani? Sasa mselati kusema setani yako kwa miguu yake, mlevi kusema setani yako kwa miguu yake, ni kama huyo mtoto wa miaka 2 kuambia mtu wa miaka 15 ati nitakugonga uanguke kule. Si labda huyo mtoto awe mchawi ili amugonge aanguke kule. Ili uweze kumiliki utawala wa shetani na uwe mkubwa kuliko shetani, lazima uwe na nguvu ambayo sio ya kawaida. Lazima uwe na nguvu ingine automatically imetoka kwa Mungu. Lakini sio unaamuka asubuhi unasema shetani yako chini ya miguu yetu. Sasa walevi wawaji wakaweka shetani chini ya nyayo za watu zao. Lakini sisi ambao tumemkubali Mungu, tukaandaliwa na Mungu, tukafuka, tukakufa, tukafufuka pamoja na Kristo, shetani ako chini ya miguu yetu. Awezi akasema, labda sisi tuseme. Na hata utawala wa dunia, uhuru. Kama mimi wachana na vile mimi ni wa standard tu. Hiyo imaanishi kama nimesimama vizuri na mbingu inanishuhudia. Hapa ni mimi kusema. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo mamlaka ya mbinguni inaenda namna hiyo. Na hiyo ndio staili ya maisha ndivyo inaenda namna hiyo. Ya kwamba tukijua Mungu vizuri, ya kwamba mbingu ikishuhudia ya kwamba tumekuwa, sio watu, mbingu. Mbingu. Mungu akaye aseme vile alisema na Yesu akasema. Unajua Yesu, Mungu ako na uwezo wa kusema kama vile Yesu alisema. Wingu lilitoka mbinguni likashuka likasema ya kwamba wewe ni mwanangu ninayependezwa na wewe. Unaona, ukiona hiyo neema ishuke, uone wingu tu limeshuka na tusikie. Kinywa kwa simba yale itoke mekethio kilo kita gute ubwa, maana ni wewe kusema uko juu ya mamlaka. Bwana sifiweni. Maana simba kwa Mungu ni upepo. Kama ni kitu ambacho Mungu ameongea kikaonekana, akasema na kuwe na simba kukawa, ni kitu ambacho hakijaundwa. Kwa hivyo Mungu ako na uwezo niko kiulithia kinaweza kina uwezo wa kundisapia. Sasa kundisapia tunaweza tukasema ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kukiondoa. Yaani ulikuwa unakiona hapo, ukiondoe na hutajua kama kimeenda njia hii, hiyo ndio inaitwa kundisapia. Kundisapia ni hujajua kama kimeenda njia hii, hujajua kama kimepanda, hujajua kama kimeenda njia hii, haujaona kikishinki. Sasa umeona kimepotea mara moja, ni kama kitu hakuna. Simba kwa Mungu ni kama kitu hakuna. Sasa ukiwa na Mungu, simba kwako ni kama kitu hakuna. Lakini ukiwa hauna Mungu, inya mosquito peke yake ikikuuma utafula, utakaa kama mtu ameumwa na nyuki. Utakuwa una inji ikitoka mahali itatoka tu, hata ukiwa kwa pikipiki inakuja ikiwa imeingia kwa njicho tu, kaji yako utaishi kulia. Maana Biblia inasema mtu mbaya ukimbia bila kufuatiwa na chochote. Ni katika kitabu cha